Yo, ati genje ni genje iende, wasenge wameze kiwembe, mgenge mini watende, nikiomoka lazima waseme, madenge kejani kakumi, nikichoma na rap kirumi, usinifanye mini kunje ngumi, we ni papa mini nyangumi, hey. Wanauliza mini nani na wajibu kimizani, mboka ni kali ni gani, cheki vile mimi naingiza mtani, eh. Walijifanya kung'ora, hawatambui nimetia fora, ndo maana daily kijana mkora, nitafanya kama ska cheki, he. They call me the nigga, they call me the killer, Johnny kipita wataitika, tego takinga lakini nitapita, yes maniga, hii ni la liga, toto na figa, taka madinga, bana jo, nasaka cheda yani do, ngeusi wako nani bo, daini mpige mamiko, nasaka cheda napiga. Sina noma na Trio, unacheki? Trio ni G wangu, Trio ni Morio. But sasa unajua umse aliniuliza like tukijenga mic sahii mic mbili na rapa fulani nani anaweza toroka? Obvious mi siwezi epa mic. So nilijua tu nilisema Trio, sikusema ati ni nini ama nini. Unajua ni rapa mdope, ni rapa mwenye wasee wanang'am, si ndio? Na ni rapa wasee wanatambua. But sasa pia mi nikirank hivi naona ikifika tukijenga mic na yeye noma. Si ati najiaminia, hiyo ndo ukweli huko. Sina beef yoyote na tena si ati ni kiki. Kama mi nilishasema msee akiona nikaa nafanya kiki nitoke na Trio, hata asishare hii content isifikie Trio.
Hi guys, it's your girl Beverlyn. Welcome on another episode, a new chapter on Remnant Talent. When you see me, you already know it's showtime. So leo I want to take you one on one kwa msanii mmoja hapa, but hata before jiintroduce, nataka tupeka kitu mumjue tu kwanza by the vibes before hata jiintroduce. Sasa
Firi.
sawa, hebu korogea watu 1 2 3 tu hivi wakusikie kwanza.
Ati wanauliza mimi ni nani na wajibu kimizani, mboka ni kali ni gani, cheki vile mimi naingiza mtani, wanajifanya kung'ora, hawatambui nimetia fora, ndo maana daily kijana mkora, nitafanya kama ska kuwasorora ndo kuwapora, daily wanauliza ni aje, daily nataka wabanje, daily nakamko wewe.
Wewe. Okay, so unaitwa nani?
Mi unaweza niita MJ the boy. Aha.
MJ, we ni msanii wa aina gani? Rapper peke yake ama you do both?
Manzee, mi na do shit yote. Like mi ni rapper wa drill, HOP, genge, zote mi na do.
So ulianza usanii when?
Usanii nimeanza kitambo manzee. Usanii nimeanza nikiwa class 7.
Class 7, like which year sasa? Kuna mtu ajui year, we unajua ulianza ukiwa class 7, lakini kuna mtu anaweza taka kujua ulianza usanii like which year.
Okay. Usanii nimeanza naweza sema ni juzi kwa wengine. Ilikuwa class 7 ilikuwa 27.
Okay, acha basi tusiseme ni juzi, tuseme like your first song kutoa ulitoa when?
2017 yani. My first song kutoa nilitoa 2019.
2019. Sasa tuseme hapo ndo ulianza kunini? Au kuanza kuimba hapo, ulikuwa unaimba before hatujakata. But sasa hapo ndo uliamua saa watu wakujue.
Si ati ndo niliamua watu wanijue. Kulikuwa kungori, hata kuchanga do ya studio ndo ilikuwa tabu pia. So ilibidi ningejichanga, si ati sikuwa na huo uwezo wa kuingia studio watu wanijue. Kimistari nilikuwa fiti bado. Sema labda kimula ndo ilinichelewesha kuingia kwa industry hivyo venye unadaisha.
So ni kimula ndo ilifanya uchelewe.
Ndo ilifanya nikae late late hivi but
Okay, so MJ, kwa mtu akujui anataka kupata ngoma zako, anaweza zipata wapi?
Ngoma zangu ziko kila place. Wewe unaingia tu kwa YouTube, una search MJ, unaweka ka space hapo, unaweka THAR BWOY. Hapo hivyo utanipata tu kawaida.
Okay, so MJ, kuna watu definitely like wakujui huku nje. Like mtu ukiulizwa who is MJ, utatuambia aje?
MJ. MJ ni rapa mwingine mngori. MJ ni content creator. Yaani naweza sema MJ ni boy ako talented but wasee hawajamgundua yeye ni nani.
Uko talented, wasee hawajakujua bado.
Niko talented mbaya sana na sahii it high time wasee waning'am nacheki na nimekam vibaya mbaya sana.
By kusema umekaa vibaya, what do you mean? Unataka kufanya nini? Kuna kitu unaangusha ama?
Like, like Sahii wase wangoje tu ma project, wase wangoje vitu kalikali, sababu penye nimefikia sahii inafaa mahater na nini ni watesetese juu mirista mi ubonga na mic by the mi ka hata ni vita yangu mi hutumia mic. Sijuangi vita mkono, but vita ya mdomo na mic mbaya sana.
Sawa sawa. So kuna hii show yako tuliona uliongea kwa MC show about Trio Mio. Unaweza tuambia a bit about it, like what did you mean?
Sina noma na Trio, unacheki? Trio ni G wangu, Trio ni Morio. But sasa unajua umse aliniuliza like tukijenga mic sahii mic mbili na rapa fulani nani anaweza toroka? Obvious mi siwezi hepa mic. So nilijua tu nilisema Trio, sikusema ati ni nini ama nini. Unajua ni rapa mdope, ni rapa mwenye wasee wanang'am, si ndio? Na ni rapa wasee wanatambua. But sasa pia mi nikirank hivi naona ikifika tukijenga mic na yeye noma.
So unajiaminia we ni mkali kushinda Trio?
Si ati najiaminia, hiyo ndo ukweli huko.
Hiyo ndo kitu yenye iko unajua hivyo.
Hiyo ndo kitu iko, hiyo ndo reality.
Hauna beef yoyote na Trio?
Sina beef yoyote na tena si ati ni kiki. Kama mi nilishasema msee akiona ni kaa nafanya kiki nitoke na Trio, hata asishare hii content isifikie Trio.
Na kwa wasanii wote, mbona Trio? Kuna wasanii wengi wana rap, kuna wasanii wengi, mbona Trio?
Ni wengi, so unajua siwezi taja wote, but ni wengi wenye najua hata huko juu walifika kwa miujiza. Hawezi nitoa.
Ati walifika kwa miujiza.
Hey, ni wasee walishikwa mkono sababu unapata hata kuna wako na mapresenter wakubwa kwa maredio hizi maredio bigi bigi.
So
So unapata msee ameshikiliwa mkono but hakuna kitu anang'am, like hata wengi wao huandikiwa mirista. Mi ni msee naeza amka sahii nitunge mistari ama bila hata kutunga naeza ingia stu na mistari na ngoma ijipe.
like we you don't need any time to write your song or rap, like hata ukiamka tu leo upelekwe studio uko sawa.
Mi ukinipeleka studio, hata sahii unaeza nipeleka na nikupigie ngoma na itoke kitu genje.
We, ni sawa.
Aha.
Like which artist do you look up to?
OG.
Mbona sasa usipewe mic na OG? Mbona umechagua Trio?
OG pia tukipewa mic, si ati ni nini. Nilishaisema OG ni king kivyake na mi MJ ni king kivyangu. So tukijenga mic na OG maybe hata tunaweza kosa kuiacha wote, like tukue king wote hapo, kwani ni kesho?
Si kesho. Sasa MJ, like apart from nani Khaligraph Jones, any other artist like international?
International.
Ama wewe tu ni mtu local?
Si ati mi unajua mi deal na Kenyan music. Like siwezi kuambia kina Jay-Z.
But watu wanakuanga na mtu like si ati unani, but you have to look up to some people others than tutakuwa na mtu wa local, kutakuwa na mtu wa majuu, like lazima kuwe na hizo kategori zote.
Mi nilikuwanga tu na ngam Pop Smoke.
Pop Smoke.
Aha.
Ay, bro, design unajiaminia. Mi natamani, nataka tu sasa mpatane na Khaligraph. Mi hata sitaki Trio.
Aha.
Nataka upatane na Khaligraph battle to battle.
Si ati naogopa OG. OG ni venye unajua ni msee ameniinspire ndo niingie kwa hii game sana. OG ni msee nilikuwaga natamani at least hata siku moja tuingie stu na yeye na bado hiyo dream sijaiacha, but pia ikifika ni kubattle pia tunaweza enda ile ya kifriendly, si ati ni kesho.
Ki-friendly like so
Eh, kifriendly like hata Trio hatuwezi enda ile ati tumekosana. Trio mi nataka like tujue nani ndo king kwa hii game, yani nani ndo anaweza toa mwingine.
sio Trio Mio pekee ungechagua, like kuna kina Scar, kuna Yani like kuna wasanii wengi wengi, like sijui mbona umechoose kuendea Trio.
Aha.
Like definitely there's something behind that which you are not telling us, and people would love to know what is that that you're not telling us.
Zi, wewe umenichagulia Umenichagulia K Jones, si ndio?
Mi sijakuchagulia. Sija, ni wewe nimekuuliza which artist do you look up to? Ukaniambia Khaligraph. Like so nimekuambia like if you look up to Khaligraph, why not go on a battle match with Khaligraph? Mbona unataka kwenda na Trio? Yet like kuna tu there's something. Is there a beef between you? Like unaweza tu clear.
Ah, hakuna beef.
Sure.
Hakuna beef, hakuna beef. Like itatokea wapi? Ni ile tu like ni music tu.
Okay, so ngoma ngapi uko nazo so far?
Sahii niko na ngoma 12.
Zote ziko YouTube out?
Zote ziko YouTube na stores zote.
Okay, niliona ulifanya freestyle ya inaitwa ya nani au wa nini?
B-Boys.
B-Boys. How was it like?
Eh, hiyo nayo ilikuwa genje. Like Catalyst nilifanya, ehe, although nilifanya sikuifanya on time wasee ile time, like hata sikuifanya like tushindane na wasee ama si unaona wasee walikuwa nang'ang'ana na hiyo challenge at least warankiwe. But mi nilifanya juu ya venye niliipenda. B-Boys pia ni wasee mi hukuwa nimerank. So mi nilifanya like ile na ile passion pia.
Okay, so you as an artist, which are some of the challenges that you pass through most?
Challenges ni nyingi. Tukianza na kwanza ni mula manzi. Mula saa zingine before music ianze kugenerate ka kitu, saa zingine inakuwa tough sana kusonga na huu mziki. Kitu ingine ni kuunderratiwa. Kuna msee akisha kucheki tu hivi anasema, "Ah, wewe huwezi tema mistari wewe. Wewe nani? Wewe huwezi jua chenye kinaendelea."
Wana judge by the look.
Yaani akisha kuangalia tu asha judge, amejua we ni fala, hujielewi. So unaenda unapata tu unaenda performance hadi msee anasema huyu haezi, tafuta msee, tafuta msanii. Nimesema utafute msanii, si utafute wasee wamekam nani kuexplore vitu huko. So
That's the biggest challenge.
bana, kuunderratiwa pia.
Underrate na finance. Hizo tu mbili.
Bana. Si hizo tu mbili, challenges ni nyingi. Unaweza pata like
Like ujai kuna zile challenge unafika kufanya freestyle unakosa, like words maybe zimemiss. Kuna watu kama hiyo. Wewe ujai vitu umesema we ni OG, we ni bazu.
Like kuna vitu zinaweza kosa. Sasa surely mistari zitakosa aje na uko talented?
Inaweza kuna like si ati uko talented, yes, but kuna ile time like mtu kuna tu time kitu inafanyikanga, like so you have to like start over. Maybe ulisha record to this time but ime nini, so you have to start over. Unaona vitu kama hizo.
Sasa hiyo ina happeningi kwa wasanii wanaforge. Wasanii hawana kipaji, wanang'ang'ana kikue. So like mistari haziwezi lobe. Mistari like unajua ka we ni artist, talanta iko kwa dibla. Hii kitu hata haung'ang'anangi ndo kiende venye unadai.
Inakuja tu yenyewe.
Mistari zinajitoa tu zenyewe, zina round tu.
Okay, so kuna history inaenda around about the NGOs, like wanatumia wasanii vibaya. What's your intake on that?
Mi sijaitumika. Although naweza tetea pia wasanii.
Hujai perform kwa show yoyote ya NGOs wewe? Ama yako umeperform but wameku
Nimeperform but nilikanjwa.
Ulifanya.
Hata ka ilikuwa less, mi siwezi sema ati walinibeba ndogo. Hiyo ndo waliona ndo inanideserve penye niko. So mi nilishukuru.
But venye unasema waliona inakudeserve, according to wewe haikuwa inakudeserve. Like did you give them like you need to be paid this and this, then at the end of the day wakakuja wakakulipa kadogo?
Amna. Mtu jikuna jipatapo. Like huwezi kuwa wewe kipato chako ni cha 10K na unadai ukule laki, unaona? So lazima uende na process. Ndio maana hata the OG anasema nini? Utrust nini? The process, ndio? So but pia hii issue haileti shangwe wasanii kutumika pia. Msanii anaenda anapiga show, Ah, kejani hata unapata akona mama, akona nani, akikuja kejani amekuja hadi na do haiwezi fanya shopping, unaona? Na bado anahitaji arekodi, alienda stu akarekodi muziki yake. Anakam hapa hivi bara hata at least appreciatiwe na kakitu, mnambeba ndogo. Hiyo pia.
Anapewa shati na maji.
Eh, tisho iko na lebo ya wana wa market.
Sawa sawa. Anything else you want to say? Maybe nisikuache nje.
Kitu ni hivi, nashindwa nitatokaje huku sijapiga freestyle ingine.
Lazima hiyo, lazima utufungie show. Hiyo ni kitu lazima.
Eh, wase wataona ni like niko mastori mob, hakuna mirista na mirista ni mingi hadi tunashindwa tuteme gani.
Hebu tuteme, hata tusiende mbali.
Okay.
Tufanyie ka freestyle hapo.
Aha. Mirista itemwe.
Itemwe.
Yo, ati genje ni genje iende, wasenge wameze kiwembe, mgenge mini watende, nikiomoka lazima waseme, madenge kejani kakumi, nikichoma na rap kirumi, usinifanye mini kunje ngumi, we ni papa mini nyangumi, hey. Wanauliza mini nani na wajibu kimizani, mboka ni kali ni gani, cheki vile mimi naingiza mtani, eh. Walijifanya kung'ora, hawatambui nimetia fora, ndo maana daily kijana mkora, nitafanya kama ska cheki, he. They call me the nigga, they call me the killer, Johnny kipita wataitika, tego takinga lakini nitapita, yes maniga, hii ni la liga, toto na figa, taka madinga, eh, bana jo, nasaka cheda yani do, ngeusi wako nani bo, daini mpige mamiko, nasaka cheda napiga wera, we ni mzembe, kula mapera, kanyagia kanyagia, au maniga ni jia, na madabit, mini mkali kama the beast, nyindo na dis, doba ni noma, cheki za bamba, kama una wivu, kuja na kamba, teka mkamba, kama kisita, mwombe manamba, ah, lizaliwa namba 8, siku hata na mapene, saijo wanang'ang'ana, ah, kaende kaende.
Wewe, wewe. Mmesikia yeye ni mkali kama Beast. Umesema hivyo.
Kama the beast.
Hiyo ndio kitu nimesikia, yeye ni mkali kama the Beast. So platform zako zote penye watu wanaweza reach out wakupate nazo.
MJ the boy, MJ THAR BWOY.
Platform zote, Facebook.
Ukifika huko kwote kwote, hiyo ndo jina. Na ukifika huko mtu wangu usisahau kusubscribe.
Okay guys, that was it for today. MJ, asante sana kwa kuja huku kwetu.
Asante. Na kuna wase ninge big up kwanza.
Ni sawa?
Aha.
Ni sawa.
Spikey 01 KE Zil J1. Manze big up tu sana.
Au ni kina nani?
Au ni maji wangu. Spikey ni Morio, ni Morio nimerap naye nikiwa high school bado.
Number one fan.
Tulikuwa tumeform mbogi inaitwa Young Frisky. So akitokea mtaa pia tunapiga shughuli yako chuo bado.
Oh, sawa sawa. So big up to everyone mwenye ame mention, and that was it for today, guys. So if you have not subscribed to our channel, kindly, kindly, kindly subscribe aki. Mnifikishe 100 subscribers. Hata sitaumia. Saizi to push to 100 subscribers, share, comment, like do everything. Ikikubamba sana na make sure pia mmetafuta MJ pale. Mmesikia venye anafanya freestyle kali kali.
Bana bana bana.
Bana, msubscribe pia huko kwa MJ. Yeah, that was it for today. Bye.